Mambo mazuri mengi ambayo leo tutayaona katika eneo hili.
Charles, ni meneja kutoka kampuni ya Kadure and Kapata kwa jina la biashara Kaka Chemicals, ambao tuko Geita mjini, mtaa wa Karangarara.
Hivyo ni waombe mwanze kusogea, sogeni ili basi mtu asilalamike kwamba hakuweza kupewa nafasi ya kupita kukimbia yote haya.
Pia tuna tawi Nyarugusu, mtaa wa Iririka. Shughuli tunazozifanya sisi ni uuzaji wa kemikali za viwandani, kemikali za majumbani, kemikali za migodini, hata vifaa vya mashuleni na hospitali pia.
Studio, twende kazi.
Vyote vifaa vya maabara na reagents zote kwa ujumla. Kwa ushiriki wetu katika maonyesho haya, moja ni wadhamini, lakini pia ni moja ya wadau ambao ni wadau wa uchenjuaji wa madini ambao sisi tuna supply vifaa vya maabara na kemikali kwa ujumla. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kujitangaza na kufahamisha umma kuwa kwamba sisi tunashughulika na nini na ni kwa nini tuko hapa. Sababu unaweza ukaa tu umekaa ofisini bila kujua au wadau wako bila kujua kwamba wewe upo na huduma zipo unazozitoa. Sasa kwa mantiki hiyo tumeona tushiriki na tunashukuru sana mwandaaji wa maonyesho haya ambaye ni African Creative kwa kutambua pia thamani yetu na mchango wetu na kutupa mwaliko na tumeweza kushiriki. Kwa hiyo tunaendelea kushukuru sana uongozi wa mkoa na haya maonyesho tunaendelea kuomba kwamba endelee kuwepo mara kwa mara na pia watu waendelee kujitokeza kufahamu ni kwa nini yamekuwepo na ni vitu gani ambavyo vipo. Kwa kiufupi, maonyesho ni mazuri, unapata mambo ambayo pia uwezo ukafika ofisini, lakini ukiwa hapa mtu atakuhudumia kwa muda mzuri na hawezi kuchoka kiufupi kukuhudumia. Kwa hiyo tunashukuru sana na tuendelea kuwakaribisha sana wananchi wote, wachenjuaji wa dhahabu, wale wanaoshughulika na shughuli za hospitali, mashuleni, wasiende mbali, wasifikirie kwamba hivi vitu vinapatikana kwa gharama kubwa. Hapana, hivi vitu vinapatikana kwa gharama za kawaida sana, na kwa sasa hivi dunia iko wazi. Kwa hiyo sio kwamba labda utapata gharama kubwa kama mtazamo wa watu wengi ulivyo. Kwa hiyo naendelea kuwakaribisha sana wadau wote waweze kukaribia, na sisi tunatoa ushauri pia. Mtu kabla hajaanzisha mradi wa mgodi tunampa namna gani aweze kufanya, ni hatua zipi azipitie. Kwa hiyo hata ingia hasara akiingia katika hii tasnia ya uchimbaji. Pia tunashirikiana na wadau wetu ambao ni watumiaji wakubwa sana wa hizi kemikali ambao ni Napoli Mining Limited. Yeye huyu ana migodi pia ana erosion, anachenjua dhahabu moja kwa moja. Kwa hiyo ikitoka kwenye mgodi kule ambao inaita plant, kwa maana ya uchenjuaji kule, itaenda erosion kwa ajili ya carbon. Kwa hiyo ni mdau wetu ambaye ni mkubwa sana. Kwa hiyo tumeshirikiana naye kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 10 sasa tupo naye.
Naomba wananchi wote tusogee sasa eneo hili, mambo yanaanza sasa.
Kwa hiyo kwa nini tupo naye? Ni kwa ajili ya kutesti hizi kemikali tunazoziuza, ili tutakapokuwa na labda kuna changamoto yoyote ile, tunaweza kupata mrejesho wa moja kwa moja kutoka kwa mtumiaji badala ya kuanza kusubiria labda lalamiko lolote lije. Kwa hiyo tunaomba wadau waweze kutuunga mkono na wasisite kuja kuwasiliana na sisi kama uhitaji wa wadau. Kwa upande wetu hatuangalii tu bei kwa namna moja au nyingine, kwa sababu bei kinaweza kuwa kigezo kingine, lakini tunaangalia pia ubora. Sisi tuko tofauti na watu wengine, moja kwenye bei, bei zetu ni nafuu na pia ni bei ambazo zinalingana na soko lilivyo. Kwa hiyo sisi hatuna bei kubwa sana, na tunamsihi mtu yeyote ambaye ni mchimbaji au ambaye anataka kuingia au kununua asitumie mtu, aje moja kwa moja ofisini ambako atapata bei nzuri tofauti akimtumia mtu. Huyo mtu naye ataweka wanasema cha juu, mwisho wa siku ataona hii kazi kama ni ngumu au atakuwa anaendesha kwa hasara. Kwa hiyo kwa namna moja sisi tunamuomba mteja ambaye hajaweza kufika katika maonyesho haya na huenda anatuangalia moja kwa moja, ni vizuri kabisa aweze kufika ofisini, na pale atakapofika ofisini, hata kabla ya kununua pia anaweza akashauriwa kwamba badala ya kununua kemikali labda 500 ambazo zitaenda kuharibika, mwisho siku utapoteza pesa, basi tuambie uhitaji wako ukoje, tutamshauri pia. Kwa hiyo badala ya mteja kuanza kuingia gharama za ununuzi wa kemikali, mwisho wa siku kemikali hatazitumia au atatumia kiasi fulani, tutamshauri pia kwamba ni namna gani aweze kubalance matumizi ya nini ya ununuaji. Kwa hiyo tunamkaribisha sana mteja ambaye ana uhitaji wowote asisite kufika ofisini kwetu. Baada ya maonyesho haya tutakuwa ofisini pale Karangarara, karibia na shule ya msingi, tunatazamana nayo shule ya msingi Karangarara, lakini pia kwenye Nyarugusu tuko mtaa wa Iririka. Tunamkaribisha sana.
Asiweze kukutana na watu ambao sio stahili. Maana unajua ukikutana na mtu ambaye sio mwenyewe unaweza ukapewa bei kubwa na mwisho wa siku ukaona sasa hii tasnia sio nzuri, kumbe ni yule uliyekutana naye. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waje ofisini, na hata kwa upande wa uchenjuaji pia tunawashauri wateja kwamba wapi waanzie kulikoni kwenda sehemu ambako mwisho wa siku hautapata kile ambacho ulikuwa unatarajia ukipate. Sisi tunahudumia Tanzania nzima, hata tukipata mteja nje ya nchi pia kuna taratibu ambazo tunazifuata. Nianze na mteja aliyeko labda Singida, aliyeko labda Mara, aliyeko wapi. Tunasimamiwa na mamlaka. Mamlaka imeelekeza vizuri sana kwamba mteja yoyote ambaye yuko nje ya au mteja yoyote ambaye yuko mbali au wapi, kuna vibali ambavyo vinahitajika kabla hujamhudumia. Kwa hiyo tutaomba vile vibali kulingana na mamlaka inavyosema. Baadaye kuna gari itakodiwa, pia tuna magari ambayo yapo, kama ni mzigo ambao unatoshea magari yetu utapakiwa kwenye gari zetu ambazo ni box body, na mteja atapelekewa mzigo kwa bei nafuu kabisa na kwa usalama mzuri, na madereva wako na mafunzo vizuri kabisa namna ya kusafirisha, na magari yenyewe yana hadhi nzuri ya ambayo ni box body kama sheria inavyosema. Kwa hiyo kokote alipo mteja tutamfikishia huduma.
Jina langu naitwa Mcharo Zuberi, ni meneja wa kampuni ya Napoli Elution Plant. Sisi tunajihusisha na uchenjuaji wa dhahabu kutumia mitambo ya kisasa. Tunazo mitambo zaidi ya 11 ambayo inachenjua dhahabu. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya huduma hii kwa zaidi ya miaka 10 sasa, na tumekuwa tumefaidisha wachimbaji wadogo wadogo kwa sehemu kubwa, na tumekuwa tukitoa huduma hiyo kwa kipindi kirefu. Huduma zetu zinapatikana Geita, tuko maeneo ya Mpongo, ni kilomita kama 10 kutoka Geita mjini. Kiwanda chetu kinafanyika kwa kutumia chemical, na hizi chemical tunazipata kwa Kaka Chemical, ndio wadau wakubwa ambao wanatuuzia chemical. Tumekuwa tukifanya nao kazi kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Hawa wamekuwa wakiuza chemical nzuri, lakini zinapatikana kwa wakati, kwa sababu zinaweza zikawa nzuri lakini hazipatikani kwa wakati. Kwa wenyewe walikuwa chemical zinatufikia kwa wakati, kwa hiyo zinatusaidia kufanya kazi kwa haraka. Kwa hiyo hao wamekuwa ni msaada mkubwa kwetu. Poly Mining tunatoa huduma nzuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwa watu wengine wanaofanya shughuli za uchenjaji wa dhahabu kwenye maplanti waweze kufanya kazi na sisi, kwa sababu tunafanya kazi kwa uaminifu, lakini tunafanya kazi kwa haraka. Tunao magari ambayo yanafuata mizigo ya kutoka kwenye maplanti. Huduma hiyo ni bure, haichajiwi gharama yoyote. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hiyo ni fursa kubwa tumewawekea wachimbaji wadogo wadogo. Kwa mimi wito wangu ni kuwaomba wafanye kazi na sisi, kwa sababu sisi tumekuwa tukifanya kazi kwa muda mrefu na tumefanya kazi kwa uaminifu.
Kwa majina anaitwa Abdul Mohamed Sheikh. Mimi ni afisa masoko wa Napoli Mining Limited, lakini kitengo cha hardware. Sisi ni Napoli Hardware na tunajihusisha pamoja na uuzaji na usambazaji wa hardware zote mkoani Geita na hata nje ya mkoa wa Geita. Tuna bidhaa zenye ubora na tuna bidhaa zenye bei nafuu sana, na tuna import kutoka nje, kumaanisha kwamba tunatoa bidhaa kutoka nchi za nje. Kwa zikifika huku zinakuwa na ubora kidogo pamoja na bei nafuu. Tofauti na kulinganisha na hardware zingine ambazo bidhaa nyingi ni za humu humu. Ubora wetu uko salama na tumeshafanya biashara na watu mbalimbali, kampuni nyingi za migodini, lakini naweza nikahakikishia wateja wetu kwamba kuna ubora zaidi wa kufanya biashara na sisi Napoli Hardware, kwa sababu tunatoa na ushauri pia wa kazi ambazo mteja wetu anataka kwenda kufanya.